Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo nalisema liko karibu na watu ambao wako karibu na watumishi wa Mungu ama wale ambao wameponywa na watumishi wa Mungu. Sana sana wale watu wamekuwa wamekuja wakiwa na shida ama walipiga simu wakiwa na shida, ukaenda ukawasaidia ukawaombea wakapona. Yule mtu alipopona alirudi akawa ni adui. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka niseme haya mambo kwa sababu ya wale watu ambao tumewaombea wakapona na wakafunguliwa na wakawa wameacha ile madhabahu wakaondoka wakaenda. Sasa hawa ndio watu nawakuta wanapata wale watu wa kanisani wanawakejeli wakiwaambia kwamba hiyo kanisa mimi nilikaa sana, nikakaa pale nikapona, lakini usitoke. Hawa watu wamekuwa wakisema kwamba hiyo kanisa kuna manyoka, hiyo kanisa iko na vitu, huyo pastor ameichanganya. Sana sana nimekuja kujua wale watu tumeombea wakapona. Sasa nataka niseme jambo hili. Kuna dada ambaye alikuwa ametoka ICU na akaombewa akapona. Alipopona, wale watu ambao walikuwa ndio waanzilishi walikuwa katika hii madhabahu, ambapo walipoondoka kumbe wako na roho mbaya kwa sababu ya yale wanaona inafanyika. Na hao watu ndio wanatumika sana sana ushetani. Na hao watu nakuta labda kuna biashara anataka kuharibu ili usiende tena pale. So nimekuja kujua kwamba wale watu wao karibu na watumishi wa Mungu wakiondoka huwa wanawasema mabaya, wanawaongelea mabaya. Kwanza nataka niseme yule ambaye umesaidiwa wewe. Wakati mtu anakuambia mambo ama ukaekaa hapo na utoke, wanafikirianga nini? Nimekuja kujua kwamba wale watu ndio wachawi wa kwanza ambao wanafunja wengine moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ili jambo sijakaa sana kulifikiria, ila nimelipata kwa sababu kuna watu nimesaidia. Nilianza na watu ambao ni viwete, nikaja viziwi, wote nimeombea. Kuna mama moja alikuwa na kidonda sana, aliniita kwa nyumba yake. Huyu mama nikimkumbuka vizuri alikuwa na shida ya mguu, maana mimi sikuwa namjua, ni mtu alinibeba akanipe, hata nikiongea hivyo anasikia ama anajua. Nilipoingia kwa nyumba yake nilimpata mguu wake moja amekuwa na shida sana. Yule mama nikamuona ile shida ako nayo, nikampeba kama mtoto wangu, nikawa namuombea, natoka kanisani naenda kumuombea. Alikuwa anaishi hapa Pipeline. Ni madam moja ambayo huyu madam ni wa shule ambayo ni Saint Teresa, nakumbuka vizuri sana. Nikamwombea yule mama akapona. Yule mama alipopona mimi sikumfuatilia sana, nikawa siko karibu naye. Lakini yule mama dakika ya mwisho alikuja akasema kwamba huwa mimi nilikuwa namtumia manyoka shule na sijui nyoka inaonekanaje. Nilikuwa namtumia manyoka hiyo shule yake, nilikuwa natuma nyoka asubuhi, ninatuma nyoka. So hiyo jambo likaniuma sana. Nikiketi tu nikasikia Roho wa Mungu akiniambia kwamba kuna mama anazidi kukuongea na ulimsaidia. Nikasema ni sawa. Nakumbuka nikiwasaidia walikuwa na shule hiyo Saint Teresa ilikuwa bado kwa ukuta karibu na chachi yetu. Lakini nimekuwa nikifinyilia hilo jambo sana, limefika mahali ni kama roho yangu nimesema niseme tu initoke, na akisikia aje aniombe msamaha, maana nilifikiria ni mama niliyemsaidia. Alikuja akaniletea sister yake tena mwingine, aliniletea karibu familia yake nikawaombea, lakini kumbe ndani yake kuna ubaya. Nataka niwaambie leo haya mambo muyasikie, maana watu wengi hutoka kwa kanisa kwa sababu ya midomo yao. Kunaye kijana mwingine nilimwombea ambaye anaitwa James. James aliletwa akiwa ameisha matako, ameisha kabisa. Yule jamaa hakuwa anatembea. Nilipomwombea akaanza kutembea, ile kidonda ikaisha. Huyu jamaa alifika mahali na mama yake wakaona kana kwamba ni kama, yani I don't know, lakini nasema kwamba ni kwa sababu ya madhabahu, na yale madhabahu yanaweza kuwa yanapiga kutoka nyumbani kwao. Nikiangalia hao wote, kuna jamaa pia alikuwa anaitwa Josephat Muthama, pia naye alikuwa kama wazimu. Hao watu wote wameletwa kwenye mikono yangu, nikasimama nikawasaidia wakapona. Lakini yale nilipata ni msaada ambao ni wa kuinukiwa. Lakini ile familia ya Josephat Muthama haikunituzi, hawakuniambia kitu kingine kibaya, bali mimi sikujua kiini ya kuwatoa kwenye madhabahu ili wakae nyumbani. Lakini nikajua kwamba labda kuna vitu vingine. Nimeona sana mtumishi mwingine anaitwa Moses, anaitwa Musa.
Wa Mungu. Musa wa Mungu anaongelea kuhusu watumishi wa Mungu wa uongo, sijui vile walikuwa wanafanya. Ile si ati anawaambia ni anafichua siri ya wale watumishi. Ni shetani anamtumia sasa kulete mambo yale ambayo ya kishetani vile walikuwa wanafanya. Maana wale hawakuwa na unabii wa uongo, walikuwa na kopi, wanachukua simu ili wanakopi ama wanaenda kupanda vitu. Hiyo sio unabii, hiyo ni kwenda kupanda, hiyo walikuwa wanafanya biashara. So Musa, hata kama umebadilika, hujaambiwa uje kuambia watu story, lakini kwa sababu hata wewe mwenyewe ni shetani hadi wa leo, maana shetani huyo ndiye amekuingia kuanza kuongea watumishi wengine wengi wenye hawapo kwenye hizo maneno. Maana umekuwa ukisema wewe ni nabii, wewe unaona nabii aongei nabii mwenzake. Kwa hivyo Musa, wewe uko na ushetani bado, inabidi utafute mtumishi akuombee, maana uko na mashetani yale mlikuwa mnatoa ya uongo imekuingia. Ile ilikuwa kwa Michael Njoroge ndio imekuingia. Kwa hivyo leo nimekuambia wewe jua ya kwamba hizo vituko unaongea si vituko ambao ni za Mungu. Kwa hivyo nimekuambia nikiwa ninaamini ya kwamba Roho wa Mungu amenitumia nikuelezea. Ukiongea mambo ya stori za watumishi wa Mungu, wewe bado umepotoka katika ile Injili. Nikisema hivyo bila kuogopa, nikawa nimeombea kiwete mtoto. Ule mtoto akapona, alikuwa ametolewa Nyamawa. Nikiongea hivyo nataka kukatakata ili ndiposa usikie, ujue Mungu anafanya nini. Yule kiwete akapona, nikamrudisha Nyamawa. Sorry. Nikampeleka Nyamawa. Nilipompeleka Nyamawa, kijana mpaka wa leo yuko salama, alipona. Nikaletewa jamaa moja, nakumbuka aliletwa na mama moja pia, alikuwa kijana aendi choo. Huyo kijana akapona, akaja akawa salama. Lakini yale sisi tunapitia watumishi wa Mungu, tunasemwa mabaya, tunasemwa, tunainukiwa, bali nasema Mungu aliye ndani yetu ana sababu. Hii mambo nimeongea kwa sababu wakati nimeenda Kitui na kurudi nikaishiwa nguvu kwa miguu yangu. Hapo ndipo nimejua kumbe mimi Mtume Geoffrey hakuna mtu anayeniombea. Maana wale watoto nimewaombea wawe wachungaji, wanarudi ndio wananipiga vita. Sana sana wale nimeombea. Mimi najua ule mtumishi anayeniombea mazuri ni Apostle Steve, na Steve na mwingine ambayo ni Timothy Wahila. Huyu ananiombea, na kuna Timothy mwingine ambayo pia yuko Kitui, yuko sehemu za Mudha, naye najua ananiombea. Kwa hivyo wale wanayeniombea ni wachache. So kwa nini nikasema haya maneno? Ni wale watu nimesaidia ndio wanarudi wanatupiga vita. Kwa hivyo ukiona unapiga mtumishi wa Mungu vita, yeye apiganiwi na mwanadamu, anapiganiwa na aliyemtuma ambaye ni Mungu. Kwa hivyo nimesema nini? Nataka kusema kwamba watu waamini katika Injili kunaye kufunguliwa na kuna kupona. Ukimwangalia kama dada yule alitoka ICU, mtu anamkuta anamwambia kwamba hiyo kanisa unaenda si nzuri, huyo pastor alijichanganya, anatuma manyoka. Mimi nataka huyo siku moja yule anayesema vitu kama hizi, hata mimi nataka maombi, aje aniombee atoe hizi nyoka, maana yeye ni wa kweli. Na kama haponyi ama hapo mahali anaenda kuna kuponywa, aje tumuelezee nyoka hizi ziko wapi. Kwa hivyo mimi nimekuwa nikiendelea kuomba. Kuna wakati Roho wa Mungu alikuwa ananenea. Mimi nakumbuka kuna mtu ambaye alikuwa anaitwa Gramo Joy. Gramo Joy one day aliniongelesha vibaya sana. Akaniambia mimi hakuna Mungu naomba, najifanya. Gramo Joy akuishi. Na hivyo hivyo kunaye mwingine pia alikuwa naye na shule hivyo hivyo, na akanitusi hivyo, aliisha. Mimi nakumbuka wale walionitusi sasa hawana shule. Kuna mwingine alikuwa na shule ilikuwa inaitwa Churches. Alikuwa na akiniona hivi anaona ni mimi ni shetani. Aliisha hivyo. Lakini bado Geoffrey anahubiri mpaka wa leo. Mganga mmoja aliniambia asubuhi ataniua. Yule mganga aliponiambia ataniua, alikufa the following that day on Sunday morning akafa. Mimi nadhani niwaambie nguvu za Mungu hazichezewi na wanadamu. Na kunaye kijana wangu alikuwa mchungaji, alikuwa akihubiri anataja mimi kila wakati. Akihubiri tu ananitaja, anasema roho ya Geoffrey ndio hiyo, roho yeye leo hii hayupo, alishakufa. Nimekuwa na mwingine pia, wanaenda wanajifungulia madhabahu, wakienda wananitusi, wanaongea mbaya kunihusu. Alikuwa anaitwa Muriithi, naye ndio huyo akanitusi. Alipomaliza kunitusi ikampata yeye mwenyewe, naye ikampiga madhabahu ikaisha. Leo hii ni mlevi. Na mimi nakwambia wewe unayenitusi, unayeniongelea, jiandae. Namba ya mwisho, kijana aliyeiba keyboard. Nilisema mrudishe keyboard, mrudishe mixer, lakini yule kijana aka refuse akurudisha. Alikamatwa akapelekwa ndani, wakienda kuiba kwa kanisa ingine. Naye akaambiwa Nairobi imeishia hapo. I want to tell you my viewers, Yoyote ambaye anayemwamini Yesu Kristo, vita ajipiganie, anapiganiwa vita na aliyemtuma. Kwa hivyo kuanzia leo, kama unapiga mtumishi mwingine yoyote vita, Mungu anampigania. Wakati unampiga vita pale, roho wake yuko ndani yake, anakufuata, anakupiga hapo mahali ulipo. Kwa hivyo yule roho anakufuata, anakutandika. Kwa hivyo kitambo kuje ukumbuka, unakuta ile roho imekutandika. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii nikiongea bila kuogopa, hizi shule wamekuwa wakinituzi, wakiniongea vibaya. Enda ulize watoto wangapi wanakufa kwa hiyo shule zao, miaka kwa miaka watoto wanakufa kwa sababu ya demonic powers ambao wamekataa Mungu, wanaenda kwa miungu. Wakienda kwa miungu, so wakija kwangu wanaona kana kwamba nitajua na nitagundua. Enda mkagundue watoto wenu. Kuna mashule sana sana za private, shule hizo sana sana unakuta kuna vitu wamezibeba. Wakienda kanisa ya kweli kuombewa, wanaambiwa msiende kwa hizo kanisa, so wanahamishwa, wanaanza kuhamisha wale wengine. Kwa hivyo kuanzia leo siwafichi, nitawafichulia shule Mukuru kwa Njenga ambapo zinatumika na mapepo, na zote zitaenda kufungwa na kuisha. Kwa hivyo if you are going to continue kuongea kuhusu mitume na manabii, is my time and you to complete the mission. Lazima nikamate hizo madhabahu na zitaisha, na hizo zitafungwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo anza kujipanga kuanzia leo. Nimetangaza wazi private schools, wale ambao wako private schools and private hospitals, I'm coming for you. This is the time that I want to say the truth and the truth will set us free. Kama mmesema niko kwa bahari, wacha sasa nitoe kwa bahari nije niwaelezee. Maana mmesema mimi niko kwa bahari, na kwa bahari sitawahi kanyanga. Yesu Kristo ndiye njia na mwokozi wa maisha yangu. Kwa hivyo kwa wale ambao mnaoyasema ya nyamu ya jui, ni wakati nimeamua kuambia kwamba Yesu Kristo alinituma kwa sababu nilikuwa ICU Mama Lucy, nimekuwa kila hospitali, nimeombea kijana alikuwa anaitwa Timothy Waila, alikuwa ni wazimu. Leo hii anapigwa kama mimi, anasema yeye ni Illuminati, anasema yeye ni majini. Na wakati alikuwa mgonjwa alikuwa anambeba kumleta aombewe. Kwa nini basi? Kama mlikuwa mnamjua mnamlete kwa madevil worship, mlikuwa mnamlete kwa shetani, mbona mkamlete? Nikisema hivyo bila kuogopa. Kunaye kijana ambaye nilimuombea akaokoka akamjua Kristo, wakati alipokuja kuniua, ambaye ni mteule pastor wa vijana, leo hii anahubiri Injili. Mbona msione wale ambao walikuwa magangster wamebadilika? Yaani mtu anaongea mambo mpaka unashangaa, huyo pastor, huyo mchungaji ako na nyoka kwa madhabahu. Sasa leo nawatangazia, panga mkutano, muondoe hizo nyoka, muje mziondoe, kama ni zenyu muende nazo. Sisi tunamwabudu Mungu aliye hai, Yesu Kristo aliyekufa msalabani ndiyo ninamwabudu, na ninaabudu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai kuanzia leo. Na kuambia kweli, sio wachungaji wote wamebeba Biblia wanaelekea mbinguni. Wengine wamechanganya pale njiani, wengine wanaongea wengine vibaya kwa sababu ya wivu. Na ni wakati nimeongea kwamba watu wabadilike, sana sana wale tumeombea. Wacha kutembeza umbea ambaye si umbea ya kiungu, unatembeza umbea ya ubaya. Kumbuka nilikuponya, kumbuka nilipewa nguvu na Mungu nikakuponya, nikakusaidia. Na unaambia yule mtu toka kwa hiyo kanisa, nikuoneshe kanisa iko very powerful. Hakuna kanisa Mukuru kwa Njenga iko powerful. Hakuna, na hakuna kanisa iko powerful. Kila kanisa ni kujaribu, wanajaribu ili wamuone Mungu wao. Lakini hebu uliza, amewahi ponya kiwete? Amewahi ponya wazimu? Amewahi ponya? Amewahi ponya? Amewahi ponya? Leo nimekuambia tena, unitafute yoyote ushainiongea mabaya, ukaongea kuhusu mtume. Kama uko na private school itaisha, kama uko na private hospital itaisha. Kwa sababu gani? Unaongea watu hawaongelewe. Ukitaka kujua, enda uliza Gramo Joy mimi ni nani. Enda ulize ule mganga alikuwa Njenga pale karibu na ukuta, muulize Mtume Geoffrey ni nani. Ukiuliza zote hizo ujue Mungu si mwanadamu. Ukitoka hapo, enda ulize mwingine alikuwa pale juu, muulize ni nani. Kuna watu wanayecheza na mafuta haichezewi. Kuna watu wanaocheza na watu hawachezewi. Watu waliobeba neema wanatembea neema. Kama sijawahi kuombea, shukuru Mungu. Kama nimekuombea nikakuwekelea mkono, roho yangu inatembea bado mahali unanisema hapo, unaniongea na kuanga hapo. Roho yule ambaye alikuombea bado yuko hapo. Ongea, ukimaliza kutana Mungu wangu akutandike, akutandike mpaka uanze kulia tena peke yako. Kwa hivyo acha Mungu akapate kuwabariki na akawatendea. Msiwahi wanena watumishi wa Mungu, msiwahi wanena. Kwa hivyo amini kuanzia leo Mungu atakusaidia.
Wacha tuamini Mungu akusaidie popote ulipo kwa neema na nguvu za Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana akuongoze. Mungu akamwambia Musa, nitakufanya kuwa Mungu wa Israeli. Nitakufanya kuwa Mungu wa Israeli. Nami leo nimekuambia Mungu amesimama ili tukapate kuinuliwa kwa njia ya Kristo na kwa njia nzuri, na Mungu atatenda. Jambo la mwisho nilikuwa nawaambia ni kuhusu wale mnasema kwamba kura za 2027 kutakuwaje. 2027 Mungu amemchagua yule mfalme atakayekomboa nchi, na huyo mfalme ndiye atakayekuja. Maana ilikuwa inajulikana kwamba Rais William Samoei Ruto ataikomboa nchi, lakini kwa sababu ameikosea, kunaye mwenye anaenda kusimama ambaye ni pingwa mapingwa, na huyo ana sera yoyote. Sera yake ni kuikomboa nchi na kuitetea nchi. Mungu wa maajabu apate kuwabariki. Tusidi kukaa kwa maombi, muache kunena wengine, wacha umbea, na Mungu atawabariki. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeamini na kusema shalom, shalom, shalom.